Akamwambia watu wake, mimi nitakuwa Mungu wenu.
I will be your God. He told his people, you will be my people.
Akamwambia watu wake, mtakuwa watu wangu,
Despite this sin against him, rebellion against him, he's always come and say, I will be your God.
hata kama mnatenda dhambi kinyume nami. Yeye akasema, kujeni, nitakuwa amani yenu, nitakuwa amani yenu.
I will be giving you the peace you need. Wow.
Haya,
This is the God we need to know and believe in.
haleluya! Huyu ni Mungu tunataka tumjue na tumwamini.
This is the God we need to listen to because he is the peacemaker.
Huyu ni Mungu tunataka tumsikie, kwa maana yeye ndiye amani yetu.
Peace or shalom is defined as the absence of troubles.
Amani ya shalom. Amani ni kutokuwa na mambo ya magumu.
It's defined also as the non-existence of difficulties or problems.
Ni amani ni kukosa kuchukuliwa na mambo magumu.
Shalom or peace is also defined as the lack of any kind of internal and external hostilities.
Amani ni mambo ya ni kusikia mzima ndani ya moyo wako hata ukiwa na shida.
According to its biblical concept,
Lakini amani kulingana na Biblia,
according to the meaning of peace and shalom in the Bible,
amani inamaanisha nini?
the term peace means to live well,
Amani ni kuishi vema
to be completed.
kabisa.
So shalom has many aspects.
Shalom, amani iko na maana nyingi.
When you have a peace, when you have a peace within yourself,
Ukiwa na amani, ukiwa na amani ndani yako,
when you have a peace with your neighbors, when you have a peace with people around you,
ukiwa na amani na jirani zako, ukiwa na amani na katikati na watu wengine,
when you have a peace for being successful in life, when you have peace because of victory on temptation, and when you have a peace because of God's presence,
ukiwa na amani kwa maana ya kuendelea, ukiwa na amani kwa maana ya kuendelea, unakuwa na amani kwa maana uwepo wa Mungu.
you can finally confirm that you have a peace.
Unaweza sema mimi nina amani.
Let me ask you today here, right here, do you really have shalom?
Acha niwaulize jambo leo, una amani?
Do you really have the peace you need?
Una amani unayohitaji?
Brothers and sisters, my sisters and brothers, we all know that we live in a very difficult world.
Dada yangu na kaka yangu, tunajua tunaishi dunia ina majaribu na magumu mengi,
And that world is full of troubles.
na iko na mambo magumu sana,
The world is full of trouble because we are people of troubles.
kwa maana sisi ni watu wa magumu,
We cause the troubles.
tunaita magumu,
We provoke and aggravate troubles.
tunaleta magumu,
We take pleasure in troubles.
tunafurahia kwa magumu,
We always run into troubles.
tunakimbilia kwa magumu,
We are surrounded by troubles.
tunazingirwa na shida na magumu,
And we are crushed by troubles all the time and anywhere.
na tunaletwa chini, tunashushwa chini, tunaletwa chini na mashida
The sinful nature in which we were born,
kwa maana ya dhambi, ile dhambi tuliyozaliwa nayo,
is making us to be a nation or a people of troubles.
hiyo ndio imeleta shida duniani.
In short, briefly, we are all sinners, facing troubles,
Kwa mfano, sisi ni wenye dhambi, mwenye dhambi,
facing troubles,
tukijadiliana na dhambi,
carrying the troubles within and with us day and night.
tukibeba dhambi na shida kila siku,
As such, the devil is using trouble to take away our happiness, our joy, and our shalom.
naye shetani anatumia mashida na magumu kuchukua amani yetu.
Those troubles
Na mashida
can be physical.
inaweza kuwa ni jinsi tunaona, tunaguza,
It's why we have a sickness,
Ndio tuna mashida kama magonjwa,
we have a pandemic,
tuna COVID-19 virus,
sometimes we have a physical infirmity,
tunasikia na magumu na maumivu na mambo kama haya mengi.
and so on. Those troubles can also be
Hii shida
mental and emotional.
inaweza kuwa ya kufikiria na mawazo.
That's why people suffer from stress.
Ndio watu wanagonjeka mambo ya kujifikiria,
It's why people suffer from distress.
watu wanasikia wamefinyika,
That's why we have anxiety.
ndio tuna kuogofya,
That's why we have a depression.
tuko na kusikia vibaya,
It's why we have a trauma. We go through trauma.
tunaendea mambo magumu yanatuka,
It's why we live sometimes in endless fear
tunaishi kwa uoga mwingi
and sometimes worry, worry, worry.
na kusikia kuogopa, kuogopa, kuogopa.
Those troubles can also be social troubles.
Hii shida inaweza kuwa
Social troubles.
mambo ya sisi kwa sisi, vile tunakabiliana,
That is why we observe in our society
kama vile tunahusiana kwa community,
racism, segregation,
au mambo ya watu kuchukiana, kwa maana huyu ni mweupe, huyu ni mweusi, watu kutawanyika, mambo ya hisia vile wewe uko na hiki mwingine hana,
division, inequality, conflict in our countries, conflict, war in our countries, hatred, domestic violence,
mambo ya kupigana ndani, mambo hii ya ugonjwa,
conflict in families,
mambo hii ya ugonjwa wa virus, hata kukosa chakula, kazi,
poverty, jobless, unemployment. Those are what we can call social troubles.
tunaita mambo ya kuhusiana na shida.
But those troubles can also be spiritual troubles.
Lakini haya mambo mashida yaweza kuwa hata mambo ya kiroho.
We are spiritually troubled when we deliberately live in sin.
Sisi tukiishi kwa dhambi rohoni mwetu tuna shida.
We are spiritually troubled when we do not confess sin and forgive others.
Tukikosa kusema dhambi zetu na kutubu kwa moyoni mwetu, rohoni mwetu, tuna shida.
We are spiritually troubled when we break God's law.
Tukivunja maagizo ya Mungu na sheria, tuna shida.
We are spiritually troubled when we don't seek reconciliation.
Kama vile tukikosana na hatuji pamoja kusameheana, tuna shida mioyoni mwetu.
We are spiritually troubled when we don't make the right choice.
Tunapata shida
The right choice.
kwa maana ile mambo hatufanyi mema.
We are spiritually troubled when we persist, persist, and continually live in sin and so on.
Tukiendelea kutenda dhambi, tuna shida moyoni.
When you experience physical,
Ukigonjeka,
when you experience emotional,
mgonjwa wa hisia,
when you experience social and spiritual troubles,
na ukiwa na magonjwa mashida ya roho au na uhusiano,
you lack the peace in mind.
hautakuwa na amani.
You lack peace in your soul.
Hautakuwa na amani moyoni,
And you lack peace in your heart.
na hautakuwa na amani rohoni mwako.
Despite what you go through today or now or this day, there is a hope to overcome your troubles.
Haijalishi yote unayoenda leo unayopitia, unaweza shida zako,
There is hope to recover and have peace.
unaweza kuwa na imani.
God made a promise to his people about peace when he said,
Mungu aliahidi amani aliposema,
I will make a covenant of peace with them,
nitafanya agano ya imani nanyi
and I will rid the land of savage beasts.
na nitaondoa wanyama wanao zuru.
Savage beasts, yes. So it's also written in the Bible that for us a child is born,
Imeandikwa sisi Yesu mtoto amezaliwa,
to us a son is given,
mtoto wa kiume amepeanwa,
and the On his shoulders, and he will be called a Wonderful Counselor,
na serikali itakuwa mabegani mwake, na ataitwa Mshauri Mwema, Mungu Mkuu, Baba wa Milele,
Mighty God, Everlasting Father, and the Prince of Peace. Prince of Peace.
Mkuu wa Imani.
This is God's promise for us.
Hii ni ahadi ya Bwana kwetu.
That child was already born.
Yeye mtoto aliyezaliwa pale,
That child already came.
yeye aliyekuja anaishi kati yetu,
He lived among us. And he took all our sin, our troubles, and put all our trouble on the cross.
amechukua dhambi zetu na shida zetu, na amechukua kwa mwili wake msalabani.
So when we come to him, our troubles are gone.
Tukuja kwake, shida zinaondoka, tunavumilia.
That promise was already fulfilled
Hiyo ahadi ilitekelezwa
by the incarnation,
kwa kuzaliwa, kufufuka kwake, kwa kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo.
by the death, and the resurrection of Jesus Christ. So peace is in Jesus.
Amani iko kwa Yesu.
Peace is with Jesus.
Amani iko na Yesu.
Like his Father, Jesus is the giver of peace.
Kama baba yake, yeye ni mpeana wa amani.
He is the peacemaker.
Yeye ni mleta amani.
He is the sustainer of peace.
Yeye ndiye anatuchukulia
The peace he gives is both for this age and the age to come.
amani anapatia ni hii kizazi wala na uzazi utakao kuja.
He showers on his people physical, mental, emotional, social, and spiritual shalom.
Analeta mvua wa imani.
When this will happen, only when you see his face,
Hii itatendeka wewe utaka kumwendea,
and when you accept to walk with him, and when you come near him, and he will come near to you.
ukikubali kutana naye na kuja karibu naye, na atakuja karibu na wewe.
This world in which we live cannot give you the peace, the shalom you need.
Hii dunia haiwezi kupatia amani tunayohitaji.
Drug addiction cannot give you peace.
Hakuna mambo yanaweza kupatia imani hapa, amani.
Eating disorder, eating too much food, food is good, but eating too much cannot give you peace.
Chakula haiwezi kupatia amani.
Your spouse cannot provide that peace.
Mke wako, bwana wako hawezi kupatia amani.
Your friend, your parent, your family member, and so on, they can't give you the real peace.
Rafiki yako hawezi kupatia amani. Jirani yako hawezi kupatia amani.
The true peace is in Jesus.
Yeye anayepatia amani wa kweli ni Yesu Kristo.
When you have Jesus, you have access to God's presence.
Ukiwa na Yesu, uko na mlango umefunguka kuingia kwa uwepo wa Mungu.
When you have Jesus, you have access to God's protection.
Ukiwa na Yesu, wewe umelindwa na Yesu Kristo.
When you have Jesus, you have a victory on your troubles.
Ukiwa na Yesu, una ushindi.
When you have Jesus, he keeps you out of troubles.
Ukiwa na Yesu, anakuweka mbali na shida.
When you have Jesus, God speaks to you.
Ukiwa na Yesu, Mungu anakuletea amani, anakupa nguvu
He counsels you. And he teaches you through the power of the Holy Spirit.
na kujazia na Roho Mtakatifu.
This is why we need to come to Jesus.
Hii ndiyo sababu tunapaswa kuja kwa Yesu.
And this is why we need to understand that peace is only in Jesus.
Na ndio nataka kusema amani iko tu kwa Yesu Kristo.
God established his covenant with us
Mungu alijenga agano nasi kupitia Yesu Kristo ndio tuwe na amani, kwa sababu
through Jesus, so we may have peace. Therefore, in the midst of our troubles,
katika shida jipe nguvu, jipe nguvu,
take courage, take heart, for because you will be victorious with Jesus.
kwa maana utashinda na Yesu Kristo.
You are victorious because the one who is in you,
Una ushindi kwa maana aliye ndani yako alishinda dunia kwa kifo chake na kufufuka wake.
he overcome the world by his death and by his resurrection. You are victorious
Wewe umeshinda.
because one day you will sing the song of victory with the Apostle Paul.
Siku moja utaona ushindi wa Yesu katika
When the Apostle Paul said,
ile Mtume Paulo alisema,
"Oh death,
kifo chote, kifo iko wapi ushindi wako?
where is your victory? Where is your power?
Iko wapi nguvu zako?
Everything about you is gone."
Kila kitu chote chako na iwe kifo kimeenda, kimemezwa.
It has been swallowed because Jesus is alive and we are alive in Jesus.
Kwa maana Yesu anaishi, sisi tunaishi.
We feel peace when the sin is washed away from our heart.
Yeye ataenda kutuosha dhambi zetu.
We have peace when we become slave of Jesus.
Tuna amani tukiwa watume wafanyikazi wake,
When we become slave of God's law.
tukiwa watumwe wa sheria zake.
When we are controlled by the Holy Spirit.
Yeye Roho Mtakatifu akituongoza.
When this is done, we have shalom of mind.
Hii ikifanyika, tuko na amani,
We have shalom in our soul.
tuko na amani mioyoni mwetu,
We have shalom in our hearts.
tuko na amani kwa roho yetu,
And we have a strong and calm spirit in the time of troubles.
na atatupatia amani tu katika shida.
We need peace in our country.
Tunataka amani ndani yetu.
America needs peace.
Marekani unahitaji amani.
We need peace in our society.
Tunahitaji amani
We need peace in our neighborhood in South Philadelphia.
hata kwa jirani zetu hapa South Philadelphia.
We need peace in our home, wherever you are.
Tunahitaji amani kwa manyumba zetu.
We don't want to live domestic violence.
Hatutaki kukaa vile bila amani.
We don't want to hear about killing in our neighborhood.
Hatutaki kusikia watu wakiuana hapa na pale.
We don't want to hear about killing on our street.
Kila mtu anauliwa pale, mwingine anauliwa pale.
We want to become a nation of peace,
Tunataka tufanyike taifa la amani,
so we can be able to shine in the darkness and show people that we have come to know the peace, and we have been transformed because of the peace in Jesus.
ndio tuweze kuangaza na tuambie watu tumekuja kujua amani na tumegeuzwa tukafanana na Yesu.
But it will depend if each of you have a peace in your heart.
Lakini itafanyika kila mmoja wetu akiwa na amani.
If all of us, we have peace in our heart.
Kuwa na amani.
The heart is the source of all kinds of troubles.
Moyo wetu ni chanzo cha shida zote.
Surrender your heart to Jesus,
Wacha tumpatie Yesu maisha yetu
and we will live in peace from now and forever.
na tutaishi kwa amani kutoka leo na milele.
Amen.
Amina.
Let's pray.
Wacha tuombe.
Our God, we know that you are the God of peace.
Mungu wetu tunajua ni Mungu wa amani.
We are longing for your peace.
Tunahitaji amani yako.
Come and give us that peace.
Kuja na tupatie hiyo amani.
Take away our burdens.
Kuja uchukue mizigo yetu.
Thank you for Jesus, who is ready to take away our burden
Asante kwa Yesu aliye tayari kuchukua mizigo yetu na shida zetu na atupatie amani.
and give us peace. I pray for your people here now.
Naomba watu wana amani.
You know what kind of trouble they are going through.
Na Mungu ujue mashida tunayopitia.
You know what kind of problem they have.
Unajua shida watu walio nayo.
Lord, I'm bringing all of them before you,
Mungu, tunawaleta wote mbele zako,
before your throne of peace, before your presence.
mbele ya kiti chako cha enzi, mbele ya uwepo wako.
Make this day to be a day of peace, a week of shalom, and a time of shalom in our hearts.
Wacha siku ya leo iwe siku ya amani, ndio tuite amani, siku ya amani leo.
May God be with you and with us so we can experience the shalom we deserve.
Na Mungu awe nasi na awe nanyi, ndio tuweze kukubaliwa na kupata amani ya Mungu. Amina.
In the name of Jesus, amen.
Katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Asante Bagudekia.
Thank you.
Isn't it so wonderful
Yeye amefanya vyema.
to know that we can have peace?
Ni vizuri kujua tunaweza kuwa na amani.
And that peace is found in Jesus.
Asante Yesu kwa amani yako.
We long for peace,
Tunahitaji amani.
and he gives it to us gladly.
Yesu anayetupatia.